Salama na tumemaliza mchezo salama. Kikubwa tunashukuru Mungu.
Unazungumzaje matokeo haya ambayo mmeyapata leo? Ushawahi kufungwa bao 6 labda katika karia yako hivi?
Ya, sio kufungwa. Sio kwa mara ya kwanza, sio kwa mara ya pili.
Kwa ni mzoefu katika hili.
Sio kama ni mzoefu, ni mchezo wa mpira. Kufungwa kupo.
Ndio.
Ushaelewa?
Unadhani Simba waliwazidi wapi katika mchezo wa leo, labda kwa namna ambavyo unatazama mabao ambayo yalikuwa yanafungwa?
Experience. Experience ndio alotuzidi.
Ndio.
Ndio kikubwa.
Bao gani bora katika mchezo wa leo ambao wewe ulikufurahisha kama golikipa mwenyewe?
Bao bora tuseme foul Ya Chama.
Ya Chama.
Pande, dakika 5 za kwanza mchezo unaanza, Simba walianza na presha kubwa kuwashambulia, lakini ulionekana uki defense vizuri, ulikuwa very solid, ulihakikisha kwamba hakuna mpira unaopita kwako. Mwalimu alikuambia nini kipindi unaanza mchezo? Zile dakika 5 za kwanza uwe active ama ilitokea tu imekuwa vile na baadaye mpira ulipokuwa ukiendelea mambo yakabadilika?
Kikubwa unapokuwa unacheza na mkubwa siku zote kwamba anakulazimisha ufanye makosa na apate kuyatimia makosa yake. Unaona? Tulijaribu kuzuia lakini wakaona mapungufu yetu, wakajaribu kuyatumia, wakafanya walichokifanya.
Umetuambia goli la Chama ni miongoni mwa magoli ambayo labda huwezi kuyasahau kutokana na kile ambacho amekifanya. Wakati ana set ule mpira ulipanga ukuta pande. Naomba unielezee hali ilikuwaje pale wakati unaona foul anakwenda kuipiga Chama, lakini pia ukapanga defense yako na mpira ukapita.
Oh, mistake.
Ni mistake.
Mistake tu ndogo ndogo.
Simba umesema wamewazidi kwa kuwa na experience kubwa, lakini pia wana wachezaji wengi wazoefu kuliko wachezaji wa Dar City. Unaona wapi Simba kwenye mashindano haya?
Kikubwa wanaweza wakafanya vizuri endapo wakitulia kwa pamoja. Kila kitu ni kushikamana. Wakishikamana basi wanafanya vizuri. Ila na sisi pia tunashukuru kwa kutupa experience na kutupa kuona wapi palipo kuwa na makosa, kuweza kufanyia makosa imadi turudi katika ligi yetu tupate kufanya salama usalimini.
Bila shaka kila binadamu anatamani kufika mbali, kufanikiwa, na kufanikiwa ni kutoka Dar City kwenda timu kubwa zaidi ya Dar City. Unatamani kwenda wapi?
Ni mipango ya Mungu. Huwezi jua Mungu anakuandikia nini.
Lakini matamanio yako
Ni Mungu tu mwenyewe ndo anajua. Anaweza kukutoa hapa kakupeleka pale.
Hapa Tanzania ama nje?
Mungu ndo atakayejua wapi atakanipeleka.
Ongea na mashabiki wa Dar City, mmekula 6 hapa leo.
Wasife moyo. Kikubwa wanatakiwa watupe moyo kwa sababu tunaenda katika raundi ya pili katika ligi yetu. Ni sehemu ngumu tunarudi kwa sababu tunahitaji kufanya kilicho bora zaidi. Pale tulipo tunabidi tushikilie tupate kwenda nane bora, tushikamane vizuri na wao support yao kwao kwetu ndio tupa zaidi nguvu kwenda sisi kufanya vizuri, kurudi katika ligi na kwenda katika nane bora.
Nikushukuru.
Asante sana.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportswear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.